Pata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu.
Haya, tuendelee na hadithi ya ngapi? Ya 14. Baada ya kujifunza kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hadithi ya 13. Leo inshallah tunaendelea na mlango wetu wa okay. Haya, wacha ni share screen yangu hapa. Okay. Tunaendelea na hadithi ya 14 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na mlango wetu ni babun fi mashi rasi wal udhnaini, mlango ambao unahusu kupaka maji kichwani na masikioni. Sawa eh? Sema an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masha bi ra'sihi wa udhunaihi dhahirihima wa batinihima, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipaka maji masha bi ra'sihi, alipaka maji kichwa chake, wa udhunaihi, na masikio yake yote mawili, dhahirihima, upande wa nje, wa batinihima, na upande wa ndani. Sawa sawa eh? Waqala hadithun hasanun sahih, na Imamu Tirmidhi amesema kwamba hii ni hadithi hasanun sahih, imepewa daraja hilo. Hadithi ya 15 anasema wa ani Rubi' binti Muawidh qalat raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo kutoka kwa Rubi' binti Muawidh amesema kwamba raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama tawadhaa, akitawadha. Qalat, akasema huyu famasha ra'sahu, ndio akapaka maji yake. Famasha ma aqbala minhu, ndio, na akapaka kuanzia mbele ya kile kichwa chake, wa ma adbara, na nyuma, kwa maana akapaka kuanzia mbele kuelekea nyuma. Sawa eh? Wasudghaihi, tamam. Lakini kadhalika akapaka pande mbili za uso wake. Sudghaihi, yani sehemu mbili hizi za uso, yani akapaka uso wake mzima. Sawa sawa eh? Wa uthnaihi, na masikio yake, si ndio eh? Na asema wa uthnaihi maratan wahida, ikawa ni mara moja. Sawa eh? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kaifia hiyo. Kwa mtu anapokuwa anatawadha ni vyema akawa anajua usahihi wa utawadhaji. Sawa sawa eh? Ajue utawadhaji sahihi ni upi. Jana tulisema na tulijifunza ya kwamba mtu atakayeacha sehemu yoyote ya mwili wake, ndio atakayeacha sehemu yoyote ya mwili wake, basi huyu mtu atakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Karim, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jal aweze kutukumbusha pale tunapokuwa tunatawadha tuwe makini zaidi, atupe umakini Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, ile hadithi ya 16. Wa anil Maqdam bin Ma'di Kurb al-Kindi radhiyallahu anhu anasema qal utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwadhu'in, sawa eh?
Mtume sallallahu alayhi wasallama aliletewa maji ya udhu, fatawadhaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatawadha, faghasala kaffaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaosha viganja vyake thalathan, mara tatu, wa ghasala wajhahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama kisha akaosha uso wake thalathan, mara tatu, thumma dhira'aihi thalathan, kisha akafanya nini? Kisha akaosha mikono yake mara tatu mpaka kwenye viwiko, ndiyo kwa maana kwenye vifundo. Thumma tamadmad wastanshaq thalatha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tamadmad, yani tamadmad ni kusukutua maji puani mara tatu, amini kusukutua maji sawa sawa, eh? Wastanshaqa, istinshaqa ni kuvuta maji puani, tamadmad ni kutia maji mdomoni kuyasukutua, wastanshaqa ni kuweza kuyavuta maji puani mara tatu. Thumma masha bi ra'sihi, kisha akapaka maji kichwani mwake, upande wake wa kichwa, wa udhnaihi na wa udhnaihi, na masikio yake sawa sawa. Dhahirihima, tukisema neno dhahirihima, yani tunakusudia kwa sababu neno dhahir ni wazi. Sasa hapa neno wazi halitoweza kutumika, tunasema dhahirihima, yani upande wa nje, wa batinihima, na ndani. Kwa hiyo unapokuwa unaosha masikio hakikisha unapokuwa unaosha masikio hakikisha unashika, unagusa sehemu zote, dhahir na batin, nje na ndani, sawa. Sio ukaosha masikio alafu unaacha kuosha ndani, au unaosha masikio unaweka ndani tu nje. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya unaingiza vidole vyako vya shahada ndani ya ile sikio lako, si ndio? And then dole gumba ndo linatakiwa liweze kupita juu ya sikio zako, si ndio? Jamani, nafikiri wote tunajua hapa namna kutawadha. Lakini pia nilisahau kuna siku nilikuwa nafundisha hadithi ya kwamba la yaqbalu Allahu salatan, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala ambayo swala hiyo haina udhu. Kuna mtu aliniuliza akaniambia, ustadhi, hii sasa nataka nitoe kwa ajili ya faida ya watu wengine. Ustadhi, kama je tunaswali salatul mayyit, je inafaa kuweza kuswali bila udhu? Kimsingi ni kwamba sala ni sala, la yaqbalu Allah salatan au salata ahadikum, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala ya mmoja wenu, swala ya aina yoyote iwe aidha salatul kusuf, swala ya kupata kwa mwezi au jua, salatul matar, swala ya kuomba mvua, ama salatul janaza, ama sala iwe salatul witri, kwa sababu hizi zote zimeitwa swala, na tumesema swala tuftatahu bitakbir wa tahrimuha, amin, tuftatahu bilwudhu, ama alafu nini, wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Manake kama sheria ni zile zile, swala inaanza kwa wudhu, tahrimuha takbir wa tahlimuha wa tahrimu wa tahliluha taslim. Kama manake mfumo ndio huu, manake iwe swala ya aina yoyote, iwe swala salatul istikhara ama salatul janaza ama salatu ya aina yoyote, muhimu ni swala, basi haikubaliki na ni makosa mtu kuweza kuswali bila udhu. Kwa hiyo hili naomba liwe clear na lieleweke. Kuna watu mitaani wana tabia kwamba sasa hii ni swala tu, hii ni swala tu, hii ni swala ya kawaida, sio ya faradhi, kwani haina salamu? Kwani unaruhusiwa kufanya vitu nje ya ile swala? Manake hii inahesabika ni swala, ingawa tu imetofautiana hukumu, imetofautiana namna na kadhalika, lakini swala, kwa sababu salatul kusuf, mfano mtu anaswali swala labda ya kupatwa kwa jua ama kupatwa kwa mwezi, Maana yake huyu mtu hatoswali swala sawa na alfajiri, ile itakuwa na rakaa ndefu, atakuwa anakaa hapa anafanya hivi, yani zile namna ya. Kwa hiyo maana yake tafsiri rahisi ni kwamba kama huna udhu, swala yoyote haikubaliki, haijalishi ni swala gani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama min babil fawaid. Haya, warawa Laithun an Talhatin bin Musarrif an abihi an jaddihi qal. Pia amepokea hadithi nyingine Laith an Talhat bin Musarrif an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, pia kutoka kwa babu yake, qal, asema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, sema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahu ra'sahu maratan wahida, akipaka maji kwenye kichwa chake mara moja, hatta balagha alqadhal, ndio mpaka akafika kwenye qadhal. Qadhal ni sehemu ambayo ya mwanzo, yani tunasema sehemu ya mwanzo wa shingo, ndio sehemu ya mwanzo wa shingo baada ya kichogo hiki. Hii ndio inaitwa qadhal. Qadhal ni sehemu ya mwanzo wa nyuma ya shingo, huku kwenye shingo hapa mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo hii ndio inaitwa qadhal. Kwa hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitisha maji kichwa chake mpaka kwenye qadhal, kwenye hii the starting of your neck, si ndio eh? The beginning of your neck, mwanzoni mwa hii sehemu ya shingo hapa, ama kisogo. Kichogo ama naita kichogo au kisogo, mwishoni mwishoni mwa kichogo ama kisogo. Namba 18 yasema wa an Ibn Abbas radhiyallahu anna rasul radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tawaddaa fadhakara alhadithi kullahu thalathan, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasemaje? Tawaddaa, alikuwa ni mwenye kutawadha, sawa sawa, eh? Alikuwa ni mwenye kutawadha. Fadhakara alhadithi kullahu thalathan thalathan, kwa maana akawa na ameitaja ile hadithi ya mara tatu, wa masha birasihi wa udhunaihi mashatan wahida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba idha unaweza ukafanya amino katika kuosha kichwa ni mara nyingi inakuwa ni mara tatu, amin mara moja. Katika uoshaji wa kichwa inapaswa iwe mara moja, sawa sawa, lakini sehemu zingine ilikuwa akifanya mara tatu mara tatu. Hii kama tupo pamoja jamani. Kwa hiyo haya masala ni muhimu sana kuweza yafahamu kiundani wake, kuyajua. Na hapa ndo tunasema kwamba umuhimu wa kusoma. Unajua katika kusoma, yani wewe unaweza ukawa unajua kitu fulani lakini hauna ushahidi tayari, eh? Yaani inawezekana wewe ukawa unajua kitu fulani lakini hicho kitu huna ushahidi nacho. Ulizwa bana, tuelezee kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha kichwa chake mara moja. Huwezi kusema ndo utarudi pale kwenye ile nukta ya kwamba mimi kweli sijasoma shehe wangu, mimi kweli shehe wangu mimi sijaenda madrasa, lakini bwana hapa wewe unidanganyi. Sasa wewe hudanganywi vipi hujasoma? Stadhati binti, wewe hujasoma, hudanganywi vipi bwana? Mbona tuzingua bwana? Kwa hiyo mtu kama hujasoma utadanganywa tu. Tena wanawake ilivyokuwa rahisi sana kuweza kudanganyika. Kama hujasoma utaburuzwa vibaya mno. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi hukumu ambazo tunakuwa tunazisoma ni vyema kuziingiza katika utendaji kazi wetu wa maisha yetu ya kila siku. Kila siku jitahidi uwe ni mtu mwenye dalili katika kuelezea jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, ya kwamba alifanya hivi kadha wa kadha wa kadha. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha na akaosha viungo vingine vyote mara tatu, yani sawa sawa, Wa masaha bi ra'sihi wa udhnaihi mashatan wahida, lakini alipofika katika pointi ya kichwa aliosha kichwa chake pamoja na masikio yake mara moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio. Na hadithi nyingine imepokelewa kwa Abu Daudi, anasema ahadithu Uthmani as-sahih kullaha tadullu ala anna ar-ra'sa marratan fa innahum dhakaru al-wudhu thalathan thalathan qalu fiha wa masha ra'sahu lam yadhkuru adadan kama dhakaru fi ghairihi, ya kwamba hadithi nyingine ambayo hadithi zote kimsingi zipo sahihi na ambazo hadithi zilizopokelewa kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu zinaonyesha kwamba tadulu ala anna ar-ra'sa marratan, zinaonyesha kwamba kupaka maji kichwani ni mara moja hiyo, ndio. Fa innahum dhakaru al-wudhu'a thalathan thalathan, kwani wapokezi wote wa hadithi sawa, wapokezi wote wa hadithi wameoanisha ama wameonyesha swala la kutawadha ama kuosha viungo ni mara tatu tatu, lakini qalu, wamesema qalu fiha wa masha ra'sahu, walipofika kwenye kupaka kichwa wamesema akapaka kichwa chake tu, si ndio? Lam yadhkuru adadan kama dhakaru fi ghairihi, hawakutaja idadi ya kurudia, kwa maana alifanya mara ngapi, kama dhakaru fi ghairihi, tofauti na walivyofanya kwenye viungo vingine. Yeah. Lakini kimsingi tutoke na pointi hii ya kwamba kichwa kinaoshwa mara moja. Tutoke na hiyo pointi ya kwamba katika uoshaji wa kichwa, kichwa ni mara moja. Na twende katika hadithi babu fil mashi al-ammama, si ndio? Babu fil mashi al-ammama, mlango wa kufuta juu ya ama kufuta kilemba, tusema hivyo, mlango wa kufuta juu ya kilemba. An Jaafar bin Amri bin Umayya al-Dhammari, hadithi kutoka kwa Jaafar bin Amr bin Amri amesema ya kwamba raaitu nabii sallallahu alayhi wasallama, nilimuona mimi kwa macho yangu Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi, akiwa anafuta kwa mikono yake yenye maji, ndiyo juu ya nini? Ya kilemba. Nikisema amama tunafahamiana, kilemba kile, na khuffaihi ni hofu mbili, yani socks inaweza tukasema hivyo. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Yamsahu ni kufuta, kuna kuosha na kufuta. Tofauti kati ya ghasala na masaha. Masaha ni kuwipe, yani kama kutoweka maji mengi, yani unachukua mkono wako wenye maji machache kidogo sana kwa mbali, alafu unakuwa hiyo ndiyo maana ya masaha. Namba 20 anasema wa an Bilal radhiyallahu anhu, hadithi nyingine kutoka kwa Bilali radhi za Allah subhanahu wa ta'ala anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam masha ala al-khuffaini wal khimar. Anafanya nini?
Akifuta juu ya hofu mbili na himar. Himar ni kilemba. Bado tupo hapo hapo kwenye hiyo point. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akifanya hivyo, inaeleweka, eh? Akifuta juu ya hofu mbili na kiremba chake. Unajua Waarabu wanapenda kuvaa vile vitambaa vile. Wa anil Mughira bin Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi namba 21, tawaddaa famasha binasiyatihi. Hadithi kutoka kwa Mughira bin Shu'ba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama alitawadha, ndiyo, tawaddaa, alitawaza, famasha binasiyatihi, sawa sawa, eh? Akafuta nini sehemu ya mbele ya kichwa chake, wa ala al-imama, sawa sawa, eh? Na juu ya kilemba chake, wal khuffaini, na juu ya hofu mbili. Kwa maana hiyo ni hadithi tu ambazo zinakuja kwa wapokezi mbalimbali kuonyesha pia hiyo hiyo uthibitisho wa mtu anaweza akafuta juu ya kilemba chake. Nyingine anasema wa an Thawbani qal, hadithi nyingine kutoka kwa Thawbani yasema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sariyatan, Mtume sallallahu alayhi wasallama alituma kikosi cha askari. Fa asabahumul bard, kwa maana vikosi vya askari kwenda kupambana na makafiri. Fa asabahumul bardu, wakapatwa na changamoto ya kuwa na baridi kali. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sasa walipomrudia Mtume, waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini? Amarahum an yamsahu ala alaswaibi wattasakhin, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaamrisha tu waweze kufuta juu ya vilemba vyao. Alasaib bado tunakuwa ni aina ya viremba hivi, watasakhin, sawa sawa, na khof mbili, sawa sawa, tasakhin. Inaeleweka vizuri, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waweze kufanya hivyo. Maanake ni kwamba kama mtu atakuwa amevaa kilemba ama khof na ulikuwa unaudhu wakati unavaa hivyo vitu, hapa sasa watu waweze kuelewa, sije tukawa unatawadha alafu namna gani. Wenyewe wanasema wanachuoni ya kwamba ukiwa umevaa kilemba au hofu na ulikuwa na udhu wakati umevaa, unaruhusiwa kuweza kufuta juu yake baada ya kuvua. Sawa eh? Hasa wakati wa baridi, yaani pengine baridi imetokea, unaweza tu ukawipe na ukatembea zako ukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo manake umevaa kilemba ama hizo hofu mbili, sawa sawa, eh? Na before ulikuwa una udhu, unaruhusiwa kuweza kufanya mashu baada ya kufanya nini? Ya kuvua. Yeah, kwa hiyo that is, tuingie katika haya, tuingie katika mlango wa babu takhlil al-asabi'. Nafikiri ni hadithi ya 20 na ngapi? 23, eh? Babu takhlil al-asabi'. Haya, anasema mlango ambao unahusu takhlil al-asabi', kusafisha kati ya vidole viwili, yani kufanya takhlia, takhlil. An Salih maula at-Tawama an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qal idha tawadha'at tawadhata fakhallil asabi'a yadika wa rijlaika. Mtume sallam anasema ya kwamba unapotawadha, fakhallil, basi ingiza vidole vyako katika vidole vya mikono yako, sawa sawa, warijlaika, na miguu yako. Kwa maana unapotawadha chukua hichi kidole chako. Tutakuja kuona hadithi nyingine Mtume sallam alikuwa akitumia kidole gani kuweza kufanya hiyo takhlil. Kwa hiyo Mtume sallam anasema unapokuwa unatawadha, ingiza vidole vyako katika vidole vingine. Kwa maana kama mikono unafanya takhlil, unakutanisha hivi, unavikutanisha vyote kwa pamoja. Warijlaika kadhalika, pia tumia hivyo hivyo kwa mguu wako. Hivyo hivyo kwa mguu wako. Hadithi nyingine anasema wa anil Mustawridi bin Shaddadi qal, Mustawridi anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tawaddaa yudliku asabi'a rijlaihi bikhansarihi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwa anatawadha, sawa alikuwa akisugua, sawa sawa alikuwa akisugua vidole vya miguu yake kwa kutumia kidole kidogo cha mkono, kidole kidogo cha mkono, ili aweze kufanya nini? Kutawadha. Kwa hiyo neno khansarihi ni hichi kidole kidogo hiki ndicho kilikuwa kinatumika kuweza kuingiza kufanya hilali ya miguu. Wa fi lafdh Ibn Majah yukhallil asabi'a rijlaihi bi khansarihi, ndio hivyo hivyo kwamba anatumia kidole cha asabi', yani asabi' ni hichi kidole kidogo kwa ajili ya kuweza kusafishia miguu hiyo ama vidole vya miguu. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha tawadda akhadha kaffan min ma'i, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukua kiganja cha maji, yani alikuwa akiweka maji kiasi fulani, fa adkhalahu tahta hankihi, na akiingiza katika vidole vyake, ndiyo fakhallala bihi lihiyatihi, na alikuwa akiosha ndevu zake. Hii kama naeleweka vizuri Alikuwa akiosha. Kwa Mtume sallallahu alikuwa akichukua, kuna kitu kinaitwa konzi, yani konzi ni sehemu hii ya kiganja, sawa sawa Akichukua konzi ya maji na kuingiza chini ya kidevu chake. Waqala hakadha amartani rabbi azza wa jalla. Kwa Mtume sallama alikuwa akichukua maji anaweka katika kiganja chake, alafu anasafisha katika ndevu zake. Kaffa mimma fa adkhalahu tahta hankihi, fa adkhalahu tahta hankihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akichukua hivyo na kuingiza chini ya kidevu chake ili aweze nini? Fakhallal bihi lihiyatihi, ili kwa ajili ya kuweza kuosha ndevu zake. Kwa hiyo tunaona kabisa ndevu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama mume wako ananyoa ndevu ama wewe mwanaume unanyoa ndevu, hii hadithi haitokuhusu sasa. Mtu kidevu cheupe, yani kwa upepe pe. Kwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hii ufugaji wa ndevu. Hakadha amartani rabbi azza wa jalla, kwamba asema hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoniamrisha mimi niweze kufanya. Haya, tuende katika mlango wa mwisho, babu ludhui marratan marratan, mlango wa idadi ya kuosha viungo, mlango wa idadi ya uoshaji wa viungo. Hadithi 26 anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal tawadda an-nabi sallallahu alayhi wasallam marratan marratan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alitawadha sawa sawa kwa kuosha nini kila kiungo mara moja moja. Tawadha an-nabii sallallahu alaihi wasallam marratan marratan, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha kila kiungo mara moja moja. Hadithi nyingine, hebu tuitazame hadithi, anasema rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa Tirmidhi. Aya, hadithi namba 27, twende tukaone nini kilifanyika. Wa an Jabir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawadha marratan marratan wa marratan marratan wa thalathan thalathan. Kwa kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitawadha mara moja moja, nyakati nyingine alikuwa akitawadha mara mbili mbili kwenye kila kiungo kasoro kichwa hivyo, na mara nyingine alikuwa akitawadha thalathan thalathan, alikuwa akiosha viungo vyake mara tatu tatu. Zote hizi ni hadithi, lakini ambayo ni maarufu zaidi na inatumiwa sana na inasema ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii kuosha mara tatu tatu. Hadithi nyingi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiosha mara tatu viungo vyake, lakini mtu atakayeosha mara mbili pia hana kosa, hana kosa. An Ubaid bin Umar bin Umair an Ubay bin Ka'b anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'a bima'in, ndio ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitisha maji ama aliita maji, watu wamletee maji. Watawadha marratan marratan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaosha kila kiungo chake mara moja moja. Faqal hadha wadhifatu alwudhu, akasema huu ndio udhu wa lazima, yani kwamba faradhi ya udhu ni kuosha. Unajua kuna kitu kinaitwa sunanul wudhui na faradhi za udhu. Sunna za udhu unaweza ukaosha zaidi ya mara moja, kwa maana mara tatu, lakini faradhi ya udhu ni kuosha mara moja. Haimaanishi kwamba mtu akiosha mara mbili atakuwa kakosea, hapana. Ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuosha mara tatu kama tulivyoona. Kwa hiyo akasema hadha wadhifatul wudhui, huu ndio udhu, yani wa lazima, yani mtu lazima zaidi aoshe mara tatu, lakini akaosha mara mbili sawa, akaosha mara tatu sawa. Ambapo yani kimsingi asema au qala wudhuun man lam yatawadha lam yuqbalu Allahu salat. Ndo hapa okay. Kwa hiyo huyu anasema ndio wadhifa wa udhu ambao unakubalika katika swala. Anasema wudhu man lam yatawadha lam yaqbalu Allahu lahu salatan, ambapo udhu huu kama mtu hajaufanya hivi, yani hajafanya kwa idadi ya kuanzia hapa, udhu wake haukubaliki na Allah subhanahu wa ta'ala swala yake hatoikubali. Thumma tawadha marrataini marrataini, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kutawadha kwa idadi ya mara mbili mbili. Thumma qala hadha wudhu man tawadha a'tahu Allahu kiflaini min al-ajri, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba mtu sasa atakayetawadha udhu wa aina hii, maanake Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atampa kiflaini, iko wapi? Atampa kiflaini min al-ajri, kwa maana kwamba mtu akawa amefanya nini? Ametawadha idadi ya mara mbili, sawa sawa, basi atakuwa amepata hiyo ujira wa aina hiyo. Thumma tawadha thalathan thalathan, kisha akatawadha mara tatu na akasema hadha wudhui wa wudhui almursalin, kwamba huu ndio udhu wangu jinsi ninavyotawadha mimi na udhu wa mitume pia iliyopita. Kwa hiyo sahihi ni kwamba mtu akitawadha mara moja hakuna shida, sawa eh? Mtu akitawadha mara moja hakuna tatizo, akatawadha mara mbili anapata ujira wa kiflaini, si ndio eh? Na akatawadha mara tatu basi atapata ujira kwa sababu amefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia sunna ya mitume mingine iliyopita. Kwa maana yake mtu akatawadha mara mbili anapata ujira mara mbili. Mtu akatawadha mara tatu, maana yake anasema huu ndio udhu wenyewe kamil, udhu ambao nilikuwa natawadha yani ambao nautumia mimi na udhu al-mursalina qabli, mitume ambayo iliyopita. Sawa eh? Kwa hiyo mara moja unapata hiyo, ni faradhi, yani kwamba unaweza ndo mwanzo wa ukamilifu wa udhu wako.
Mara mbili unapata ujira wako mara mbili. Sawa sawa, eh? Anapata malipo yake mara mbili. Atakayetawadha mara tatu manake ndio inakuwa aula zaidi. Kwa hiyo that is, labda kama kuna mtu yoyote mwenye swali, nafikiri leo tuishie hapa katika huu mlango, na insha Allahu taala basi tutaendelea tutakapokutana katika darasa nyingine. Kama kutakuwa na mtu yoyote mwenye swali basi atauliza, lakini kama hakuna swali basi inshallah tuweze kufaidika na haya machache, na wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana.
Isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya. Rasuli ni wajibu pia ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Siku.